Unasikia sasa uko pande za Kerio Valley, Catholic Church ime withdraw mission zake from hiyo region kwa sababu date 22 hii mwezi yenye inaisha sasa, kuna Father Alois Bett mwenye aligenyeshwa, unanipata, after vile alikuwa ametoka kufanyanga mission yake ilikuwa inaitwa Jumuiya Mass. Sasa akirudi kwa ile base yake Tot Parish, mazee usikii magunmen walitokelezea wakamshoot pa pa pa. Saizi sasa wale masisters wenye wanakuanga kwa hizo ma missions wanasema that kabisa kabisa wameshindwa kukaa hiyo place. Kwa nini? Wanasema that mentally wanapitia trauma, insecurity yenye iko hiyo mtaa ni ingine unrelenting. Na pia bado story yaishia hapo. Mahali story iko ni ati kuna hospitali inaitwa Chesongoch. Hiyo Chesongoch Hospital ni one of the best, hata actually ni the best hospital hiyo pande ya Kerio Valley, kwa sababu hii kama ni madawa zote ziko, kama ni services utapata zote utapata. But sasa hizi mazee haijulikani itakuwa ni aje wakazi wa hiyo mtaa ya Kerio Valley kwenda kupata services. Juu masisters wanasema apart from insecurity na trauma kukua vitu zilifanya wajitoe, pia kulikuanga na mass itango aje, yani watu walitoka kazi wakiwa wengi, yani staff wengi walitoka kazi after vile Father Alois Bett aligenyeshwa mazee wakiogopa maisha yao, wakasema he, wacha sisi turudi mtaani kwetu. But so far so good mazee, Kerio Valley si ati Catholic Church imejitoa ati 100%, imejitoa tu for some time, na hiyo sometime sasa imepatia makarau ama imepatia watu wa Kerio Valley, tuseme tu authorities za Kerio Valley imewapatia tu assignment jamu. Kitu wanafaa kufanya ni waende wa disarm wale members wenye, in short tu acha na mambo ya kudisarm. Point ni wamesema kukuwe restored na peace, unanipata? So hii ni protest wanafanya, but sasa mimi sijui kama juu sasa Catholic Church wanatishia, wanasema ati kama hakutakuwa na any change si tutaingia ingia mazina tuingie ingie kabisa. Kwani mimi unajua mimi nashangaaje, hawa mabandits hawa ni akina nani hawa wameshinda serikali? Like hawa watu yani ni wangori kuliko serikali. Na hebu niwaulize pia kitu mimi sielewi, Murkomen anajifikishangaje mpaka huko chini Elgeyo Marakwet? Ni consider kwanza amekuanga senator hiyo mtaa Tams Mbwegze, na hata hii pia alikuwa anaenda ya tatu ama si ndio? Amekuwa na sahii ni interior, like hata tuseme kama senator tunaweza msamehea na sijui mbona tuseme hata kazi yake ni oversight. Saizi kama interior akifika huko au mabandits wanatoa ngapi maballs tena za kuja kuattack wasi? Like huu ni interior security man. Ai, by the time Murkomen anakuja huko inafaa au mabandits wanaingizia wanahepa, lakini sasa vile wanatokelezeanga mazee ndiye haijui. So watu wa Kerio Valley, nyi mnachekiaje hizi services mtarudishiwa? Catholic Church itarudi juu saa Catholic Church inaambia authorities ama pia watu wa hiyo mtaa wenye wako na maguns wafikirie tu vizuri kama wanaona haja ya Catholic Church ikiwa huko. Kama hawaoni haja watajitoa tu permanently jo waingie ingie.